Mwambwamwe. Yanga oye! Bwana, jezi ya Simba kwa kweli ni basi, hataki kuongea mengi lakini ni kweli kabisa haina tofauti na gazeti na maandishi mengi.
Ukae naye sasa.
Sasa sehemu ya kutangaza jina la mchezaji ameweka mwaka wake wa kuzaliwa. Sasa itakuwaje kiongozi?
Kumbe ule ni mwaka wake kuzaliwa.
Yeah. Sijasema ni nani, unajua
Ah, tuna ndio.
Kwa nini wameweka hapa bado, wameweka hapa nani Vunja Bei?
mnakuwa ni watata. Eh? Alafu huku chini karibu na makalio tena kuna jina lingine kwamba hilo kalio linaitwaje lile kalio? Foundation. Kwa kweli watamaliza. Alafu sasa nawapeni exclusive. Zile jezi za Simba wamekopi kutoka kwenye timu ya Tunisia inaitwa Kappa.
Ndio.
Nendeni mkagugo sasa hivi, kaangalieni hizo jezi zilitumika mwaka 1999.
Kwani za zamani.
Timu inaitwa Kappa. Nendeni. Au ngoja, simu yangu sinayo hapa. Ngoja niwaonyeshe. Tuna Google. Kuna shida gani? Ngoja niwaonyeshe hapa. Timu inaitwa Kappa, Simba wameenda kukopi. Wewe nakuja tena website za mkeka. Simba wapata hizi hapa jezi. Umeziona hizi? Kappa hawa hapa. Umeona jezi hizi hapa? Si ndio jezi hizo, si ndio hizo? Ni zenyewe zenyewe.
Mule mule.
Si ndio zile zile? Wamekopi, si ndio hii Tunisia Kappa?
Tunisia ndio.
Sasa mmeona. Kwa sasa Simba ni kazi yao ni hiyo hiyo. Ni kunyankula nyankula mara huku anakopi kopi vitu na nini. Da Young African tuko vizuri na tunawasubiria. Tushawaambia tunachukua kombe kabla timu 10, mechi 10 hazijachezwa.
Lakini jezi zimetengenezwa
Basi
Mbona sasa hivi Diamond hajatengeneza nyimbo kabisa ya
na Vunja Bei.
nani?
Diamond.
Kutengeneza nyumba Diamond ilikuwa bado kidogo sana. Kidogo. Basi ni sidadili.
Baba Levo mara mwisho
Lakini Baba Levo.
Ilikuwaje?
ulikuwa na macho matatu, mara sasa hivi tunakuona una Samsung vipi?
Nina simu aina 70, nabadilisha kila siku. Mimi nauza nanunua, hata gari yangu naweza nikauza nikanunua nyingine kwa sababu I have power. Nina hela, ninaweza kubadilisha, niko karibu na tajiri, why not? Baada mtani kama mtaniangusha wa ndugu zangu.
Lakini umeziandama sana jezi za Simba wakati tajiri Vunja Bei ndo kazitengeneza.
Mwijaku ndo kasema Simba ata
Mwijaku ni nani? Simba pale. Mwijaku si hanangwa tu. Barabara msichubue gari, msichubue gari, msichubue gari.
Iko wapi hiyo gari? Iko wapi?
Msichubue gari.
Iko wapi?
Hii inaitwa macho manne wewe dada. Toka toka toka.
Macho manne.
Zoom macho manne. This is ni manne kijana. Una wasiwasi gani? Hizi ndo gari ambazo na kuna watu wanataka kupiga Baba Levo nini? Mimi nikiamua kuuza nauza, nikiamua kununua nanunua kwa sababu I have money na mimi nafanya biashara, ni mfanya biashara. Mbona mnanifuatilia maisha yangu? Eh?
Shilole anakuambia usije ukaweka bondi.
Nyie mnatembelea pikipiki alafu bado mnani kuweka bondi, nikiweka sina tafuta hela mimi, yeye ametoa hata shilingi 10. Gari yake Shilole nilikuwa nikiigusa, kuipeka tu sehemu ni kelele, anapiga kelele, ananitangaza mji mzima. Na Shilole mimi naona kuna siku tutakuja kukorofishana naye, bonge mkubwa yule.
Bwana sani yako ndio hii hapa.
Gari umesema sio bonge.
Nani Shilole?
Si ukasema tu ana nini sijui.
Sasa mtu kama alimpa mtu hela, unaweza kupewa hela usiseme bonge, unaweza
Oh, unataka kusema kwamba alikupa hela?
Ulipewa hela.
alinipa fedha, sasa utafanyaje kiongozi?
Shilingi ngapi?
Na mimi nikishachukua fedha 40,000 tu nimtangaze kwamba sio bonge.
Alikupa shilingi ngapi?
Mambo ni mazuri sana. Basi sasa Boko maliza basi. Nije nichukue fedha.
Maliza kwanza.
Ole nyolo tuko kesho tutakuwepo hapa. Nataka niwaoneshe kesho ndio naigonga ile ngoma ambayo ya mapiano ambayo imefunga mstari wa mapiano Tanzania. Niliwaambia ni mle kwenye ile ngoma nimeimba kila aina ya mapiano. Cheza mapiano ngingi ngingi ngingi, rudi kushoto pam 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 pam, kulia den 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 den. Nimegonga mapiano zote.
Watu wanasema haijatembea Baba Levo.
Sasa wataimba nini wasanii wengine?
Haijatembea Baba Levo watu wanasema.
Ni sawa, kwani ngoma sinatembea hivyo kidogo kidogo inaenda au sio? Kwani mimi nimekuwa Diamond kama ukitoa leo ndo basi imeshafika mpaka Tunisia? Hamna. Inatoa hivyo kidogo kidogo itakwenda. Ngoma zangu zote zinaendaga hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri.
Watu wanajiita maticha, wengine ma lecture, wewe ni nani sasa?
Tutakutana kesho wewe. Ah, mimi ni fundi manyumba, umemsahau mpumbavu. Mwamba bara, unaona mbona nikandamiza biliani. Niacheni ile biliani vijana. Tukutane kesho ndugu yangu kwenye sahani itatoka kama imelambwa.
Hamu sana kufahamu surprise artist. Vivuli vimekuwa ni vingi sana Instagram.
Hapa yenyewe na posti cha 4.
Kivuli kingine kinakuja.
Yaani kesho usikubali kuhadisiwa.
Kwa hiyo kwa shabiki ambaye bado anajivuta vuta kidogo, na nini cha kumwambia?
Ujivute vipi wakati sikukuu ni moja? Matamasha makubwa kama ya kukutanisha wasanii wengi yanakuwaga ni machache kwa mwaka, yanaweza kama mawili tu. Umeelewa, au matatu. Kwa hiyo wasikose kesho. Ni mwezi wa 9 tunaanza na bata. Sana.
Hawa ni baadhi tu ya wale ambao watakuwepo kwenye jukwaa la Nandy Festival, lakini nataka